Karibu tena. Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika kaunti ya Taita Taveta yamewaleta washikadau pamoja katika chuo cha kiufundi cha CIT mjini Voi kusherehekea mafanikio ya wanawake katika kaunti hiyo katika sekta mbalimbali. Kampeni hiyo inalenga kutambua juhudi za wanawake na kuwawezesha wanawake kuafikia malengo yao kikamilifu. Tunaungana naye sasa mwanahabari wetu Keith Simiyu kutoka kaunti ya Taita Taveta akiwa mjini Voi. Keith Simiyu.
Naam, shukran sana Nimrod na kupata vema kutoka shule hii ya kiufundi ya CIT, ila kwa sasa imeweza kubadilisha jina hadi chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Taita Taveta. Na wengi wamezidi tu kutoa tu hisia zao mseto kuhusiana na umuhimu wa wanawake na kuwa nguzo ya jamii. Na hii leo tumeweza kukongamana hapa, tuna baadhi ya wanawake katika sekta ya elimu na uongozi ambao wameweza kuelezea tu mafanikio yao katika masuala ya wanawake. Na siku hii wamesema tu kwa mara mingi wengi wamekuwa wakisema wanawake wanapata changamoto si haba, ila hii leo wanataka tu kuweza kueleza dunia kwamba wanawake sasa wana nafasi ya kuweza pia kutaka dunia ijue kwamba pia wana mafanikio katika sekta tofauti tofauti. Pengine tunaweza kuzungumza na wao. Tanzania na mmoja ambaye ni msimamizi kwa sasa wa muda katika shule hii ya kiufundi ya Taita Taveta, tueleze majina yake na tueleze tu hii leo inamaanisha nini kwa wanawake duniani na katika kaunti ya Taita Taveta katika sekta tofauti.
Hamjambo, jina langu ni Audrey Osore nikiwa Deputy Registrar Taita Taveta National Polytechnic. Na katika siku hii ya wanawake duniani tuna mengi ya kujivunia. Kwanza tunajivunia kwa sababu chuo chetu kiliweza kupandishwa cheo na kuwa polytechnic, na sasa wanawake wana opportunity ya kusoma katika polytechnic. Na pia tunajivunia ya kwamba serikali imeweza kutoa pesa kwa ajili ya wanafunzi wote kusoma, na vile inatoa hizo bursaries na loans inaweza kusaidia wanawake kuingia katika chuo chetu na kuweza kusoma, maana the government inapatia kipaumbele wanawake. Na pia katika chuo chetu tunajivunia ya kwamba tuna nafasi sawa katika masomo ya STEAM, yale ambayo ni science and agriculture based. Tuko na wanafunzi katika mechanical engineering, tuko na wanafunzi katika electrical engineering, tuko na wanafunzi wa kike hata katika agriculture, applied science na kila sehemu. Na tunajivunia ya kwamba hata HODs ambao wanasimamia hizi departments wengi wao ni wanawake. Na pia mimi hapa nikiwa nimesimama najivunia kwamba niko katika level ya administration ya chuo hiki. Kwa sababu hivyo tunajivunia sana mahali ambapo tumefika kama wanawake, na watoto wadogo wa kike wanaweza kutuona sisi na kutuenzi. Pia tunajivunia sana mwaka huu kwamba tuko na Jitume Lab. Jitume Lab ni nafasi ya kuweza kufanya kazi online. Na sisi kama Taita Taveta National Polytechnic tumepewa Jitume Lab hapa kwetu, inatoa nafasi kwa wanawake kufanya kazi za online na kupata pesa kwa accounts zao. Kwa hivyo tunahimiza wanawake wachukue hizi nafasi, watoto wetu wa kike wachukue hizi nafasi kwa kuendelea kuingia katika Jitume Lab. Kuna watu wa kuwafanyia sensitization wakaweze kupata hizo nafasi za kufanya kazi, na pia waendelee pia kujiunga na chuo chetu cha Taita Taveta National Polytechnic. Apart from business and liberal courses, tuko na courses za ICT na zingine zote ambazo zinasimamia masuala ya STEAM ambayo ndio gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Na pengine zungumza na mwingine, kwa muda wanawake wamekuwa wakisema tu changamoto zao, ila hii leo mnasema mafanikio yenu katika uongozi. Tumeona asilimia imeweza kupanda. Pengine wito wako ni nini kwa wanawake wengine ambao wanaona ni changamoto tu ambazo ziko katika sekta tofauti?
Okay. Kwa majina naitwa Elaine Nyakako from Kinango TVC, na mimi pia ni the WITED Coast Chair, WITED Coast Chair Coast Region. Ninaweza ambia wanawake hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Ni wewe kuchukua the first step. Ukishachukua hilo step, then you're going to see everything just coming into place. Ni wewe kufanya huo uamuzi. So kwa wanawake wote ambao wanajisikia ni kama hizi courses za STEAM ni ngumu, hakuna kitu ambacho ni ngumu. Ngumu iko kwa mawazo. Kwa hivyo ninawaomba Wanawake wote ambao wako kwa hii region yetu ya Coast, najua tumekuwa tukipata changamoto kwa sababu tuna hayo mawazo ya kiduni, hatuwezi, lakini ukweli ni kwamba kuna ambao wameweza. Kwa hivyo wewe pia mahali popote ambapo uko, jua unaweza.
Na kwa mwisho tu kwa haraka haraka nieleze tu kwa kufikia sasa pengine mipangilio iko vipi kuona kwamba wanawake wengi zaidi wanaweza kujitosa katika sekta tofauti na waweze kufanikiwa?
Asante. Kwa majina naitwa Felista Mumo. Mimi ni the lead, gender lead katika chuo hiki cha Taita Taveta National Polytechnic, na ningependa kushukuru serikali kwanza kwa kuwa imetuwezesha sisi kama wanawake kutupatia hiyo kipaumbele tuwe na uongozi. Kama tujuavyo tuko na 7 governors. Haijawahi tokea lakini imetokea. So tunashukuru sana. Nikishukuru pia usimamizi wa chuo hiki kupitia kwa mkuu wetu Bwana Steven Ngome kwa kutupatia pia hiyo naweza sema support kukua mbele katika chuo hiki. Tuko na support kubwa sana na tunashukuru. Tumeona wanafunzi wameendelea kuongezeka katika courses zenye tulikuwa tunaona kama mechanical iko na wanafunzi wawili, watatu wa ladies, lakini saa hii wameongezeka, tuko na idadi kubwa. Sasa tunashukuru sana. Pia kuna lactation room ambao tumepewa katika chuo hiki cha wale wanafunzi ambao wanapata watoto wanaweza kuja nao na waweze kukua accommodated pale na waweze kuendelea kusoma wakiangalia watoto wao. So tunashukuru sana usimamizi wa shule hii na Kenya kwa ujumla.
Naam, hizo tu ni baadhi za hisia kutoka wanawake kutoka sekta tofauti katika kaunti ya Taita Taveta na haswa ambao wako katika sekta ya elimu, na pia wameweza kutoa tu kongole kwani kwamba wanawake sasa tumeona idadi yao katika uongozi nchini imeweza kuongezeka, na kwa sasa tu pia wameweza kutaka wanawake wengine kuweza kujitosa katika nafasi za kisiasa pamoja na sekta zingine ndani ya kaunti hii na kote nchini. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Kate Simiyu, kwako Nimrod.
Asante sana Kate Simiyu. Sasa tuelekee kaunti jirani ya Mombasa ambapo ulimwengu unapoadhimisha siku ya wanawake duniani katika kaunti ya Mombasa, wanawake vilevile wameandaa matembezi ili kutoa hamasisho kuhusu changamoto zinazowakabili kila siku. Aidha, baada ya kongamano hilo, wanawake wanatazamiwa kuandaa kikao katika ukumbi wa Ronald Ngala, eneo bunge la Mvita. Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja akiwa pamoja na viongozi hawa wanawake. Mtalaki, tueleze mengi zaidi kuhusiana na mipangilio ya siku.
Asante sana Nimrod, ni kwamba matembezi yamekwisha kamilika na sasa tupo ndani ya ukumbi huu wa RG Ngala ama Ronald Ngala, na wanawake wamekongamana hapa kuja kujadili masuala mengi na pia kusherehekea siku hii ambayo inaadhimishwa kote duniani. Na moja kwa moja niweze kuwapa fursa labda watueleze wanayoshabikia ni yapi, majina yako, alafu tuambie leo hii leo mnaposherehekea siku ya wanawake ni nini cha kujivunia?
Happy Women's Day. Kwa majina naitwa Munira Faraj na ni CICC Women Desk. CICC ni shirika la viongozi wa dini watoka tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, na hususan ni kuleta amani, uwiano na utangamano katika jamii yetu. Kitu ambacho najivunia ni kuwa CICC kutupatia sisi Women Desk nafasi na fursa ya kuadhimisha hii siku tukufu ya kwa wanawake. Asante sana.
Kuna changamoto ambazo zinawakumba wanawake, kwa mtazamo wako ni changamoto zipi ambazo zinapaswa kushughulikiwa?
Kuna changamoto nyingi sana ambazo zawapasa wanawake ambazo zinawatatiza, haswa dhulma ambayo ya jinsia ambayo imezidi kwetu, na mambo na security kama unavyojua ndio donda sugu kwa sasa, na malezi ambao sasa ndio sisi kama viongozi twajaribu kadri ya uwezo wetu kufanya hamasa na kueleza watu na kushirikiana na washikadau wengine ili tupate kusaidia na kutafuta suluhu ya kudumu.
Mami, mmefanya matembezi hii leo, ni ujumbe gani mlikuwa mnapitisha kwa wakazi wa kisiwa hiki cha Mombasa?
Majina yangu naitwa Kasisi Silvina Lwembe. Tukoko tunapeleka ujumbe kwa wakazi wa eneo hili ya kwamba wanawake ni watu wa muhimu sana katika hii jamii yetu na wanapaswa kupewa heshima yao na kulindwa kwa kadri ya uwezo ule ambao wanaume wako nao. Na jambo moja ambalo pia tulikuwa tunapitisha ni kwamba saa hizi wanawake wengi wamekuwa wakiuawa kiholela kwa jina la kwamba ni wanawapenzi, mapenzi wanawaita mahotelini, wanawaua. Sasa kadri wanavyouawa tunakosa wanawake wa kutosha wa kuweza kueneza hii injili ya amani na hata kuwa na sehemu muhimu sana katika nchi yetu.
Ukiangalia pia nafasi ya mwanamke katika uongozi, kama vile ule mswada wa thuluthi moja hadi sasa hujaweza kupitishwa zaidi ya miaka 10. Tumekuwa na katiba lakini kizungumkuti kimekuwa wapi? Wasia wako hasa kwa viongozi ili kuweza kuafiki mambo kama haya?
Wasia wangu ni kwamba ile asilimia ambayo ilikuwa imetajwa ya wanawake kuwekwa katika uongozi, na si ya kwamba iweze kutimizwa, kwa sababu ni muhimu sana mwanamke akiwa katika uongozi. Kuna mambo mengi sana ya muhimu ambayo anayataja, kwa sababu yeye ndo anajua kiini cha malezi na vile ambavyo watoto wanakuwa na umuhimu wa nchini kwetu. Na nashukuru sana kwa sababu niliona ka article mahali ambapo mama wetu wa amani, Mama Shamsa, alikuwa na rais wetu na akakoti ya kwamba kwa serikali zijazo wataconsider wanawake kuwa vice presidents na kuendelea huko mbele. So tuna matumaini ya kwamba hiyo itatimizwa na tunatarajia kuiona ikitimizwa kwa utukufu wa Bwana.
Asante. Labda ukisonga hapa karibu, alafu tuambie, labda mwenzako amesema kwamba nafasi ya wanawake iweze kuongezwa. Je, endapo fursa hii itapatikana, unaona uongozi, maendeleo pia yataweza kubadilika kwa upande fulani?
Hii ni my wacha ni introduce jina yangu ni Hema Shah, ni Women Desk Mombasa, CICC, Interreligious Group. Hii ni kweli sababu pande ingine mahali men naweza lewana, women hailewani. Sasa kama na hiyo nchi haiendi na wanawake peke yake, si ndio? Nataka yote mbili, so we can work together for betterment of women as she has said already. Femicide naendelea, najua domestic violence naendelea. So working on it, we should be there in the governance body as well. Thank you.
Labda mami songa hapo, wewe unaona umevaa kitamaduni. Nyie sasa kwa vile ulivyovaa, mnatumia vipi fursa yenu kuweza kueneza ujumbe na pia kutunza hii tamaduni kama ulivyovaa?
Kwa majina ni Asha Juma. Ni umoja wa dini zote tuliweza kuungana, na hasa kama nilivyovaa mimi, najivunia kwa dini yetu ya Kimijikenda ama ya Kikaya. Mimi napenda sana tusiache mila, kwa sababu sote ni wamoja. Ndio maana hata tumeweza kuja pamoja ili kusaidiana, ili kupeana njia, ili okay. Tumeweza kuja pamoja ili tuwe na uwiano, tuweze kusaidiana kwa kila jambo, na tujue pia hii dini bado iko, na tufurahie sana kwa Mijikenda.
Labda nikimalizia kwako, nafasi ya mwanamke iweze kupanuliwa namna gani tunaposherehekea siku hii ya wanawake duniani?
Majina yangu ni Asia Hussein Muhammad na mimi ni memba wa CICC Women Desk. Nafasi ya wanawake iweze kupanuliwa kwa ideology ya kwamba a woman can do what a man can do. So as it has been said earlier, ni vizuri kama wanawake watahusishwa ili manake sisi kama Waislamu we believe mama ndiyo madrasa ya kwanza. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ummu madrasa, mama ndiyo madrasa, mama akitengea jamii itatengea. Kwa hivyo nahimiza wamama wenzangu tukaze kamba za malezi, tuwalee watoto wetu vyema ili jamii yetu iwe njema na tuweze kupata wanawake wengi wakituwakilisha katika sehemu mbalimbali za nchi na uongozi, na tuamini jamii yetu itapiga hatua nzuri zaidi. Asante.
Nimalizie nayo kwa kifupi sana. Serikali za kaunti, mnahisi ile nafasi ambayo mnapasa kupewa imetoshana na ile ambayo labda mngetaka ama mngetaka wafanye nini?
Okay, kwa majina yangu naitwa Nsunza. Kwa sasa nitasema pengine kwa sasa yenye iko ambayo tunaona yenye ziko tunaweza ongezewa. Manake wakati tunasema mama ni kielelezo kwa jamii, wakati mama anapewa nafasi nyingi, anapata nafasi ya kuweza kuleta maendeleo katika jamii na kuona mambo mazuri inafanyika katika ile jamii na kuleta hata mambo na malezi. Manake sana sana tunapata tena utovu wa nidhamu inakuwa nyingi kwa sababu ya kwamba wamama hawalei watoto wao kadri ya malezi vyema. So wakati wamama wanapewa ile nafasi ya kuweza kuongoza na kushirikiana na wamama wengine ama na viongozi wengine katika serikali, walipata ile nafasi ya kuweza kupatiana hata ile malezi bora katika jamii na katika nchi yote kwa jumla, na kuweza kupata mambo mazuri katika nchi yetu, na kwamba inakuwa ni mambo mema katika nchi yetu ya Kenya.
Asanteni sana. Naam, wameweza kusema mengi kuhusiana na siku hii ambayo ni siku ya wanawake, na naamini kwamba kila mwanamume katika dunia hii hii leo basi ni siku ambayo wanasherehekea. Sijui Nimrod wewe unamsherehekea nani, lakini mimi namsherehekea mamangu Jane Mtalaki Mkono pamoja na mke wangu. Nikomee hapo. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Nimrod.
Asante Francis Mtalaki akiripoti kutoka kaunti ya Mombasa. Hospitali ya Equity Afya kwa ushirikiano na wakfu wa Clive